Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.
Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi naitwa Padri Innocent Abenawe kutoka shirika la Roho Mtakatifu ama kusema Spiritans. Nimekuja hapa kwa ubatizo. Tumebatiza watoto wengi. Hao watu walimekuwa wamesubiri miaka mingi, mingi sana. Kuanzia mwaka moja, miwili, mitatu walikuwa hawajabatizwa. Kwa hiyo leo ni furaha yao, wamepata ubatizo. Tumebatiza watoto wengi, tumebatiza wa mama, tumebatiza wa baba. Kwa hiyo imekuwa furaha hapa, na tunazidi kuwaombea ili sakramenti waliopata leo ili iwasaidie kwa kiroho. Kuanzia leo wameanza mwendo mpya, mchakato wa kumtumikia Bwana. Si kwamba wamepata hii sakramenti ili waende nyumbani walale, lakini waanze kumtumikia Bwana. Hii ni sakramenti ya kwanza, imefungua sakramenti zingine sita, na hizi sakramenti watakuwa wanapata kama Ekaristi Takatifu, kipaimara, kitubio, ndoa, ili ziwaweze kuwasaidia kwa maisha yao, kwa roho zao. Na sasa hivi ni kazi ya makatekista, wataendelea kuwafundisha pia ili yale mafundisho waliopata waendelee. Si kwamba leo wamemaliza wameshika kila kitu, lakini huu ni mwanzo, na sisi kama parokia tutazidi kuwaombea na tutazidi kuwa tunawatembelea, tunawafundisha ili waendelee salama. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wengine duniani hawajapata ubatizo, wengine wamepata mafundisho lakini hawajaguswa. Na waomba kuanzia leo mwanze kufikiria Mungu, kwa sababu sisi sote ni Mungu aliyetuumba, lazima tumrudie, na tunamrudia tukipata hii sakramenti. Kwa hiyo kweli nawaomba mpokee wale wanaokuja kuwafundisha, mukae nao, hata muwaulize maswali, na kama kuna kitu hamjaelewa wako tayari kuwafundisha ili muweze kuelewa na muweze kumfuata Kristo. Kwa hiyo mupende Mungu, pende Bwana Mungu wenu, kwa sababu anasema tumupende na pia tupende jirani zetu. Kwa hiyo tumpende Mungu kwa kumtumikia kupitia kwa hii sakramenti na pia kwa kupenda jirani zetu. Mbarikiwe sana.
Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.